Sisi kama benki ya CRDB tumekuwa katika mstari wa mbele sana kuweza kukuza ujuzi wa wanafunzi lakini pia wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia kama mnavyojua pia CRDB Bank ipo Burundi. Kwa hiyo najumuisha pia na Burundi nikiwa nazungumzia hili swala zima la kukuza ujuzi na vipaji mbalimbali vya wanafunzi na wahitimu. Labda tu niweze kuelezea kwa kifupi sana program zetu tatu ambazo tunazifanya ili kuweza kusaidia kwenye kukuza ujuzi wa wanafunzi na wahitimu. Program ya kwanza ni huwa tunatoa nafasi kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali kuja kujifunza kwenye benki yetu kuanzia kwenye matawi mpaka kwenye department ambazo ziko head office. Lakini si tu hivyo, bali pia huwa tunatoa nafasi kwa ajili ya internship. Internship kwa kawaida huwa ni nafasi kwa ajili ya wahitimu wa vyuo mbalimbali kuweza kujifunza kwa njia ya vitendo kuanzia kipindi cha miezi 12 mpaka miezi 24. Na jambo zuri zaidi kuhusu hilo ni kwamba baada ya hawa wahitimu kujifunza kwa huo muda, huwa katika asilimia kubwa sana tunawapa ajira hapo hapo kwenye benki yetu ya CRDB kwa kupitia matawi yetu, lakini pia kwa kupitia department ambazo ziko head office. Na sehemu ya tatu ni kwamba tuna program maalum ambayo ni kwa ajili ya wahitimu inaitwa Graduate Trainees Program. Hii ni program ambayo tunachukua wahitimu ambapo tunawapa nafasi ya kujifunza kwa kipindi cha miaka 3. Ndani ya hiyo miaka 3 wanapata nafasi ya kufundishwa, yani wanapata nafasi ya kufundishwa wakati wa kufanya kazi, hiyo ni on job training. Wanapata nafasi ya kufundishwa darasani ambapo ni kwamba hizo ni training za kawaida. Wanapata kujifunza kwa njia ya digital ambapo ni online learning, lakini pia wanapata kujifunza kupitia kwa wafanyakazi wa benki yetu ambao wana uzoefu wa muda mrefu kwa kupitia program kama zinazoitwa mentorship program na coaching programs. Labda nikitoa tu takwimu chache kwa upande wa field attachment, kitu ambacho nadhani kimekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa watu ambao wametembelea booth yetu hapa ya CRDB ni kwamba kwa mwaka CRDB Bank inachukua kuanzia wanafunzi 300 mpaka 500 wa field attachment. Wanafunzi hao wanapata muda wa kujifunza kuanzia kipindi cha mwezi mmoja mpaka kwenda mpaka miezi 6, inategemea na vyuo vyao vimewapa muda gani wa kuweza kujifunza. Na hatuishii hapa. Sisi kama bank tuna mipango mingine endelevu ambayo itaweza kusaidia kupunguza gap iliyopo kati ya wanafunzi ama wahitimu na kile ambacho kinahitajika kwenye field ya kazi ama kwenye job market.
Leo nimepata fursa ya kufungua mkutano unaohusu vijana Youth Organization inayoitwa AIESEC, ambao wanajaribu kujiorganize na leo wana kitu wanakiita Career Fair, ambayo ni kujadiliana ni jinsi gani wanavyoweza kuingia kwenye soko la ajira na kuweza kujiajiri. Katika mambo ambayo nimeweza kuyazungumza siku ya leo ni kujaribu kuwaambia vijana kwamba wanachofundishwa shuleni ni sehemu tu ya zile ujuzi ambao wanapaswa kuwa nao. Watumie fursa za kiteknolojia kupitia katika mitandao mbalimbali kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vitawasaidia sana, sio tu kwenye soko la ajira na vile vile kuweza kujiajiri. Katika miaka tunayoenda sisi tuliojifunza miaka mingi iliyopita hatukuwa na fursa kama hizi za kuwa na mitandao ambayo ina taarifa nyingi, lakini kwa sasa hivi vijana wana fursa nyingi za kujifunza, na mapinduzi ya nne ya viwanda yanatoa fursa zaidi ya mtu kuwa mwenye ujuzi, anafanya kazi nchi mbalimbali, lakini anaishi Tanzania, na vile vile unaweza ukakuta kwamba unaweza ukashirikiana na watu kutoka katika maeneo mbalimbali ya dunia kuweza kufanya kazi mbalimbali. Ujumbe mkubwa ni kwamba vijana wanaishi katika mapinduzi ya nne ya viwanda, kwa hiyo wawe na mtazamo tofauti, badala ya kutembea na vyeti kutafuta kazi, waanze kutumia imagination yao kuweza kutafuta namna bora za kujiajiri au kujiongezea ujuzi ambao hata wakifika kwenye maeneo ya kazi waweze kuonekana kwamba wanaweza kusaidia taasisi mbalimbali, sio tu za serikali, hata taasisi binafsi. Nilizungumza kitu kingine kwamba AIESEC wasijikite tu kukaa katika maeneo ya mijini, waangalie ni jinsi gani wanaweza kuwafikia wanafunzi wengine ambao wako kwenye vyuo vya mbali na vyuo vya vijijini ili kutoa fursa sawa katika maeneo mbalimbali.
Kwa nini tumekuja na event hii? Kwa sababu ya changamoto ambazo tumeziona vijana wenzetu wanazokumbana nazo baada ya kumaliza vyuo vikuu. Wengi wamekuwa wakisumbuliwa na wimbi la ajira. Sasa tumekuja na Njia sahihi ambayo itawasaidia wanafunzi wenzetu kuweza kujiandaa wakiwa vyuoni, ni namna gani waweze kujiandaa ili waweze ku meet zile requirement za employment. Hivyo kwenye upande wa vijana wengi wamekuwa wakibweteka, wamekaa darasani kwa kuwa na target ya kitu kimoja pasipo kujiongeza na kujitengeneza wao kuwa zaidi ya yule mtu ambaye anaonekana. Kwa tunachoshauri vijana wenzetu, wapate ya kitu ambacho wanakisomea, wao waongeze vitu vingi kama ni skills, hard skills na soft skills ambazo zitawawezesha wao kuweza kufit kwenye other employment market. Kwa maana kwamba the world market sasa hivi imekuwa ni competitive. Hivyo tunashauri wanafunzi wa vyuo vikuu waweze kuwa open minded ili waweze kufit kwenye world market. Nadhani kwenye hii itaweza kuwasaidia na kupunguza ili wimbi la ajira kwenye nchi yetu. Mahusiano yetu kati ya AIESEC pamoja na CRDB yamekuwa ni ya muda mrefu, na sisi tunayo furaha kubwa kwa kufanya kazi na CRDB kwa ukaribu. Wamekuwa ni watu ambao wakitusapoti vijana kwa muda mrefu. Tangu nimejoin AIESEC nimekutana na CRDB wakiwa partner wa AIESEC. Na sasa hivi tunafungua milango ya tunatamani tufanye long partnership with the CRDB ambayo Mungu akijalia labda term inayokuja watafanya hivyo.
Wakati nipo chuo nilikuwa nimepata fursa naweza kusema ya kuwa mmoja ya alumni wa AIESEC. Kiujumla AIESEC imenisaidia sana kwa sababu imeniexpose na fursa mbalimbali. CRDB pia nimeweza kupata fursa ya kuwa mwanafunzi wa ndani au fursa ya internship. Kiujumla ninachoweza kusema kwamba wanafunzi wengi wanapokuwa mtoka vyuoni wanakuwa wanashindwa kuwa na upinzani katika soko la ajira kwa sababu wanakosa yale tunasema ujuzi mbalimbali, wanakosa zile experience ambazo inakuwa required kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo kuwa exposed kwenye fursa kama hii ya kuwa mmoja wa alumni wa AIESEC au kuwa part ya AIESEC inaweza kusaidia wewe kuwa mmoja au kuwa na opportunity, kupata opportunities mbalimbali katika kampuni tofauti tofauti. Kwa mfano hii leo mimi nimepata chance ya kuwa mwanafunzi wa ndani au intern katika kampuni ya CRDB, kitu ambacho kiukweli labda nisingekuwa nafahamu kuhusu AIESEC au kiukweli kama nisingekuwa nahudhuria hizi career fair events, sidhani kama ningekuwa hapa leo. Kwa hiyo wito ambao nautoa kwa wanafunzi wengine au kwa wadau wengine wa elimu waweze kushirikiana au pia kutusupport katika hili, lakini pia kwa encourage wanafunzi kuwa na kwa motivate kuingia katika fursa kama hizi, kuengage katika fursa kama hizi. Wengine wakisia wanaona kama ni upotezaji tu wa muda, lakini kiukweli sio upotezaji wa muda. In fact hapa una invest muda wako. Return utakaweza kuipata inawezekana isiwe leo, isiwe kesho, lakini mwisho wa siku utakuja kupata return ambayo utaona it's worth your time. The time that you spend in this event, the time that you spend preparing for such events, utaona worth yake baadaye utakapokuja kupata fursa katika kampuni mbalimbali.
I'm currently working with CRDB Bank. Kutokana nilipata this opportunity, it was last year 2021. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa tatu, I went to the interview kama hivi ambavyo nani right now tunafanya. I was interviewed ilikuwa mwezi wa tatu, then I remember mwezi wa 10 ikapigwa simu, I got the job, sawa, and nikawa interviewed tena, then nikapata nani the opportunity to join CRDB Bank. Right now niko katika department ya customer experience. My concern to my fellow young people ni kwamba we need to create an opportunity for ourselves. So this is an opportunity, we have to grab it.